Kwanza naweza nikasema niwashukuru viongozi wangu na benchi zima la ufundi, kwa sababu ukiangalia usajili kweli sasa hivi uko wazi na dirisha liko wazi linasajili kila mchezaji au kocha yoyote. Kwa upande wa kocha hata mimi hizo tetesi nimezisikia, bado hazijawa official kwamba zimewekwa wazi. Ila ni tetesi tu ambazo zinaendelea chini kwa chini. Lakini kwa upande wangu mimi naona ni sahihi kama wakiamua kuleta kwa upande wao wamlete, lakini Mgunda atabaki kuwa kwenye nafasi yake, kwa sababu ukiangalia Mgunda hawezi, yani Simba haiko tayari kumtoa Mgunda kumpeleka sehemu yoyote. Mgunda atabaki kuwa ndani ya kikosi na ataendelea kuimarisha wachezaji na ataendelea kuimarisha timu pia kwa ukubwa wake, kuitangaza kila kona. Hata kama akija huyo kocha mwingine, ni haijalishi kama ni mzungu, kama ni kocha wa nyumbani eza hapa hapa au wa nchi zingine huko, atakuja kushirikiana na Mgunda na watapeana 1 2 3 ili tufanye nini, timu ikae imara, tufanye hiki, timu iwe juu. Huo ndio ushirikiano. Kwa upande wangu mimi kama itatokea ni sahihi tu, lakini Mgunda atabaki kwa pale pale.
Mgunda atakuja kuwa kocha msaidizi.
Ya, unajua
Mpaka sasa hivi alivyowafikisha Mgunda michuano ya kimataifa kwenye ligi, ukiangalia Simba inavyocheza, huoni kama Mgunda alistahili kuaminiwa na kupewa timu moja kwa moja asilete kocha mwingine?
Hicho kitu mimi mwenyewe nishawahi kukiongea nikasema Mgunda ni anafaa kuwa kocha mkuu wa moja kwa moja ndani ya klabu. Lakini siwezi nikaongea sana kwa sababu uongozi na wao wanaona kitu kingine ndani ya Mgunda au ndani ya kikosi. Na wao ndo wanaangalia mbele zaidi. Sisi mashabiki tumekuwa ni watu wa mwisho wa kumalizia tu. Lakini ndani ya uongozi kuna watu ambao wakubwa wanakaa, wanaweka vikao, wana tufanye hivi, tufanye hivi, tumsajili huyu, huyu tumweke kwenye nafasi hii. Kwa upande wangu mimi kama Viki Simba kweli Mgunda nilikuwa natamani na ninatamani aendelee kuisimamia Simba na aendelee kuongoza kikosi na awe kocha mkuu, kwa sababu Mgunda katupeleka mpaka sasa hivi tuko hatua ya makundi klabu bingwa. Mgunda huyo huyo ndo mpaka sasa hivi anaipambania Simba. Simba ilikuwa imeshashuka mpaka nafasi ya 3, lakini kaipambania, tumeiona sisi wana Simba, Simba mpaka imesimama pale kwenye level ambayo sisi tunaitaka. Japokuwa sio malengo, sisi tunataka tukae pale juu, tunajua hizo siku zinakuja sio nyingi, tutakaa pale, lakini Mgunda anastahili kuwa kocha mkuu kwa upande wangu, kwa sababu ni kocha wa nyumbani, anajua vilabu, anajua jinsi ya kucheza na timu hii na timu ile, na sio hapa nyumbani tu, hata huko nje ameshachezea sana na enzi za mpira wake, anajua kuitengeneza timu kwamba kimataifa timu hii inatakiwa nipange kikosi hiki, niweke wachezaji wawe hivyo wawe vile. Kwa hiyo ni kocha mzuri, kocha ambaye anastahili, ni kocha ambaye ana viwango, ndio maana mpaka Simba wamemwamini kumweka pale kwenye nafasi ile ambayo yuko nayo sasa hivi. Kwangu mimi naona tu ingebaki awe vile. Lakini siwezi jua za ndani zaidi ndani ya uongozi.
Kocha wa Vipers anazungumza sana, aliyekuwa kocha wa Vipers. Juzi ameaga kwenye klabu yake na taarifa zinasema huenda akajiunga na Simba. Ukiangalia hii Vipers mko nao kwenye kundi moja, lakini pia kwa kocha wao inaweza ikasaidia kocha leo aliyofundisha kule akija kwa upande wenu.
Sisi tunashukuru, tutashukuru kwa sababu ni kocha mzuri, hajawahi kuwa na CV mbovu, na Simba siku zote inachukua makocha ambao wako imara, makocha ambao wana CV nzuri ambazo ni makocha ambao wanaongoza mpaka kimataifa huko. Kwa kama wao uongozi wameona hivyo kwamba ni kocha mzuri ambao anafaa kuja ndani ya kikosi chetu. Sisi kama wana Simba hatuna neno la kuongea, tutashukuru tu. Ila kikubwa mimi ni waombe uongozi wanapoleta huyo kocha mwingine, Mgunda wamuache pale kwenye nafasi yake. Sisi wana Simba na sisi wana wazawa wa Tanzania, yule atabaki kuwa kocha wetu mkuu wa Simba Sports Club. Haijalishi kama kuna kocha mwingine atakuja atakaa kwenye nafasi yake, yeye ndo atakuwa juu, Mgunda atakuwa chini, lakini Mgunda bado sisi tutampa nafasi yake na heshima yake itakuwa kwetu sisi mashabiki.
Guardiola mnene.
Yes.
Wanakuambia wanamvizia kocha wa Vipers kwa sababu ya kumshawishi Manzoki na Bobos. Wachezaji hao ambao Manzoki aliye kupita hapo Vipers, lakini Bobos ambaye pia yuko hapo. Kuwashawishi huyo kocha mradi waje, kama sio msimu huu basi hata msimu ujao.
Ana jambo la heri kwa sababu kweli ukiangalia wachezaji wakubwa mastaa kama wale wanatamani kuja kwenye kikosi ambacho kiko imara na sisi, yani sio sisi tu, yani hata huko nje tumeshaona wachezaji wengi wanatamani kwenda kwenye timu ambayo kuna kocha mzungu, kuna kocha ambao wameshamuona kwenye timu kubwa kubwa nyingi. Hilo naweza nikasema uongozi wangu wameona jicho la tatu zaidi, wameona mbele zaidi, na watakuwa wamekaa hata na huyo Mgunda pia wameongea naye kwamba tufanye hivi ili tuwapate wachezaji hawa. Lakini licha hata ya huyo kocha kuja, ukimwangalia Manzoki bado ni mpenzi wa wana Simba na yeye mwenyewe anaipenda sana Simba. Haijalishi hata kama kocha asipokuja ndani ya kikosi chetu, lazima tu hatakuja kuisupport team na atakuja kuchezea Simba Sports Club, na ndio ndoto yake kubwa.
Mwana Simba, mnaamini Manzoki kutua ndani ya Simba?
Tuna imani naye na tunaamini kwa sababu yeye mwenyewe tunamuona hata ushirikiano wake kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye Insta yake story tunamuona anaposti sana vitu vya Simba na anaongelea sana Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambao sisi mimi kwa imani yangu kama Vicky Simba, mimi naona yule tayari ni wa kwetu. Ila tumebakiza tu kutambulishwa pale vetu kwa maana kwamba huyu ni mchezaji wenu halali. Kwa sababu ya vitu vyake ambavyo tunaviona na support yake ambayo anaisupport timu ikicheza, anaiongelea, anawasifia wachezaji baadhi tunawaona hata kuna wachezaji ikifikia ni siku zao za kuzaliwa na waposti, anasherehekea nao. Kwa ni mchezaji ambaye yuko official kabisa ndani ya klabu, tunasubiri tu atangazwe basi.
Watu wengine wanahusishwa na huyo.
Wana jeuri gani ya kumchukua bwana? Pesa wanayo.
Wanahusishwa na huyo, wanahusishwa na Miquissone.
Miquissone wewe ushamwona Miquissone gani atakuja kuchezea Yanga? Miquissone yupi yani? Miquissone yule anaijua Yanga vizuri, anajua shida za Yanga vizuri, anajua Yanga ni njaa nyingi. Hawezi kuja mchezaji kama yule. Anaipenda Simba Sports Club na kule aliko yuko sehemu nzuri, na yule akitoka sehemu nzuri lazima aje sehemu nzuri. Hawezi kuja sehemu yenye shida, sehemu yenye ziki, sehemu ya kuwa mashabiki wao tunaona kabisa wanawakashifu wachezaji. Mchezaji nyinyi hamjapata uhakika kwamba anaenda kweli huko, lakini bado mnaanza kuanza kumtukana, mnamuimba kabisa hadharani kwamba tumtake mtu fulani. Uone nafikiri Miquissone anaweza kaja kwenye timu mbovu kama hiyo? Hawezi.
Hivi imagine pale Saido Ntibazonkiza, pale Clatous Chama, Sako, lakini Mzamiru Yassin anakiwasha sasa hivi, akaongezeka na Manzoki pale katikati. Itakuwa Simba aina gani?
Yaani ukisikia ile pumzi ile ya moto ndio itawaka. Yaani ile watu watakimbiana wenyewe kwa wenyewe, sio wachezaji tu. Yaani hizi timu ndogo ndogo hizi ambazo ziko jirani na hata hiyo timu nyingine ya upinzani wetu, yaani watakimbiana kwa sababu itakuwa ni moto. Kwa sababu kwanza ukiangalia sasa hivi sisi tunashukuru Mungu tumepata mbadala wa Chama. Hata Chama sasa hivi akiwa na injury au akiwa amepata kadi nyekundu kama kipindi kile amekaa benchi mechi tatu haonekaniki uwanjani. Sasa hivi kuna mchezaji ambao hakitoka Chama tu, kuna mchezaji mwingine yupo ambaye ana nguvu tena zaidi kama Chama vile vile. Na ndio maana Saido umeona kabisa aliongelea na aliongea kwamba nilikuwa natamani sana kucheza na Chama. Nilikuwa namtamani sana Chama nicheze naye uwanjani, mimi na Chama timu moja. Na leo ndoto yake imetimia. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana tumepata mbadala wake, hatuogopi chochote sasa hivi. Wao washazoea kutuvunjia wachezaji wetu. Sasa watajikuta kila siku wanavunja mchezaji huyu, afu kuna mwingine yuko kasimama kama yule. Sasa watakuwa wanamkomoa nani? Zaidi ya kujikomoa wao na kujichosha tu na kutumia nguvu nyingi sana kuharibu wachezaji wetu. Mwisho wa siku wanajikuta wanafeli.
Simba kimataifa unaiona wapi baada ya sajili hizi kukamilika?
Simba kimataifa naiona mbali sana. Naiona Simba inatufikisha mpaka nusu finali ya klabu bingwa. Tofauti na wenzetu wale mechi kundi ambao wamepangiwa nalo, yani wale wanatandikwa siku hiyo hiyo, yani hawarudi nyumbani wala nini. Na naomba mimi Mungu hiyo mechi ianzie nyumbani, alafu ndo akamalizie kule ili wapigwe vizuri. Lakini Simba Sports Club unaiona mbali sana. Simba Sports Club inatufikisha sehemu ambayo tunahitaji wana Simba wengi, na ndo tushaona mara nyingi sana Simba Sports Club ikitufikisha huko. Tunataraji hilo pia, na nadhani hata wavuke ile nusu finali itakuwa ni safi sana kwa wana Simba.
Tumalizie hiyo, mnaenda kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Wanakuambia Mapinduzi ukichukua kwenye ubingwa huko kwenye ligi unakuja unafeli, hauchukui. Wanakuambia kama kuna kagundu fulani kwenye Kombe la Mapinduzi. Mwaka jana mlichukua mkaja mkafeli, lakini hata Yanga mwaka juzi alichukua wakaja huko wakafeli. Mwaka huu mnaenda kuchukua au mnaliachia ili mradi mje mfaulu kwenye ligi?
Tumwachie nani?
Kwa hiyo mko tayari kuja kufeli kwenye ligi mkilichukua?
Hatufeli kwenye ligi. Tunafelije kwanza? Kwa sababu Simba tayari na kikosi imara. Simba iko vizuri sasa hivi na wachezaji ambao wanaweza kucheza huku na huku. Sisi tuna kikosi ambacho tunaweza tukakigawa mara mbili. Kikosi kingine kikacheza kule, kikosi kingine kikabaki nyumbani na wakafanya vizuri, na ubingwa wa hapo wakauchukua na ubingwa ule kule wakautetea. Kwa hiyo Mapinduzi Cup ni la kwetu, kombe ni la kwetu, linarudi Msimbazi.
Bwana ni Vicky Simba nilikuwa nikizungumza naye. Unaweza ukaacha comment yako kwa mambo tuliyozungumza, tuende sawa zaidi. Lakini iwe fans namba 1 Battle TV, bonyeza alama nyekundu, maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kwa update zetu zaidi. Asante.
Okay.